Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kuzuia visa vya watu kujitoa uhai, imebainika kwamba masuala ya mashamba, mapenzi na hofu ya maisha ndiyo masuala yanayowazonga wenyeji kutoka kaunti ya Kisii na kusababisha wengi wao kujitia kitanzi.
Ndivyo hali ilivyo katika baadhi ya vijiji kaunti ya Kisii. Familia hii ikigubikwa na wingu la huzuni. Hii ni baada ya kumpoteza mpendwa wao aliyejitia kitanzi kwa njia isiyoeleweka. Lakini mbona visa hivi vinazidi kukithiri Kisii? Kamishna wa kaunti ya Kisii Godfrey Kigochi anadai kuwa chanzo kimoja ni mgogoro wa mashamba.
But of course, with the land matters in Kisii, the issues of the middlemen coming in, and they contribute a lot to this problem.
And the causes in most cases are domestic violence, kuna depressions, stress, na ingine ambayo tumeanza kuona sana ni mahali vijana wanakuanga na uhusiano na vijana wengine wa urafiki.
Hofu unazidi kugubika wenyeji hapa, kwani visa vya watu kujitoa uhai vinazidi kuripotiwa haswa miongoni mwa vijana. Ajabu ni kuwa hata watoto wa shule za msingi ni waathiriwa.
Hata hivi majuzi tuliona mwanafunzi wa class 7 akiandika barua alafu anajitia kitanzi. It's also good also in schools. We should also have a program in primary schools and in fact in our secondary schools, because kitambo kidogo watu wetu walikuwa wanafikiria kwamba kujinyonga ni ya watu wakubwa.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, mtu mmoja hujitia kitanzi ulimwenguni kila sekunde 40. Swali kuu ni je, ni vipi wenyeji wanaweza kukabili janga hili?
Unatakana kujua mood za mtoto wako akiwa juu, akiwa chini, akiwa na shida na wakati hana shida.
Tuache kujinyonga, hata kama kuna hasira ama kuna kitu ambacho kimekutendekea vibaya ama kwa ndoa yako, hebu jaribu kujipanga vyema, tusijitie kitanzi.
Tutafute ushauri kwa watu wakubwa, watufunze jinsi ya kuepuka na hiyo janga.
Huku visa vya watu kujitia kitanzi katika kaunti ya Kisii vikizidi kuzua hofu miongoni mwa wenyeji hapa, kwa sasa wazazi wameingiliwa na wasiwasi, kwani watoto wao wameathirika wangali viduchu. Crispin Otieno, runinga ya Citizen,